Itakumbuka kwamba tarehe 24 Agosti 2023 Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini TMA ilitoa taarifa mwelekeo wa msimu wa mvua za vuli nchini ambazo hutokea katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Desemba. Aidha, mapema mwezi Februari TMA ilitoa tena mwelekeo wa mvua za msimu wa masika ambazo kwa kawaida hunyesha kati ya mwezi Machi na mwezi Mei. Misimu ya mvua za vuli na masika ni mahususi katika maeneo ya nchi yetu ikiwa inatofautiana. Mathalan, katika maeneo ya mikoa ya pwani ya kaskazini ya nchi yetu, mikoa ya kaskazini na kanda ya ziwa wanakuwa na misimu miwili, lakini mikoa mingine iliyobakia inakuwa na kawaida ya msimu mmoja wa mvua kwa mwaka. Kwa taarifa hizo za TMA za mwaka jana, Tanzania ilikuwa ikitarajia kuwa na mvua kubwa za El Nino kuanzia mwezi Oktoba mwaka jana hadi Februari mwaka huu, lakini baadaye TMA ilisema kwamba mvua hizo zitaendelea na kuungana na mvua za masika na kuendelea hadi mwezi Mei. Mvua za El Nino si ngeni hapa nchini Tanzania. Takumbuka kwamba katika msimu wa mwaka 1982-83 na pia 1997 na 98 na 2015 na 16 tulipata mafuriko kutokana na mvua hizo za El Nino. Pamoja na mafuriko haya kutabiriwa na kutangazwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, lakini bado athari zake haziepukiki, ikiwepo kutokea kwa mafuriko kutokana na ukubwa wa mvua zenyewe. Hadi kufikia sasa, kwa mujibu wa taarifa za Jeshi la Polisi, kati ya tarehe 1 Aprili na hivi sasa tayari vimeshatokea vifo 19 vinavyotokana moja kwa moja na tatizo la mafuriko haya au mvua hizi kubwa. Lakini taarifa zaidi pia za kutoka katika mikoa miwili nitakayoelezea nazo pia zimeonyesha kwamba kuna ongezeko la vifo. Vifo ambavyo vimeshatokea nchini mpaka sasa hivi katika mikoa ya Lindi, Njombe, Tanga, Pwani, Morogoro, Manyara, Mbeya, Geita na Rukwa. Kimsingi karibu nchi nzima inapitia katika kipindi cha changamoto ya mvua kubwa. Eneo lililokumbwa na mafuriko na kuhitaji kamati ya kitaifa ya maafa ifanye ziara hadi sasa ni mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Pwani katika wilaya za Rufiji na Kibiti, wilaya ambazo zimeathirika zaidi, na pia mkoani Morogoro katika halmashauri ya Mlimba ambayo ipo ndani ya wilaya ya Kilombero. Ifahamike kuwa kuna uhusiano kati ya bonde la mto Kilombero na mto Rufiji. Maji yanayotoka Kilombero yanachangia 62% ya maji ya mto Rufiji ambao unakusanya maji kutoka mikoa mingi hapa nchini ikiwemo pia mito ya Ruaha Mkuu na Luwegu. Luwegu unatokea mkoani Lindi, wakati Ruaha Mkuu unatokea Iringa ukiwa unaunganika na matawi mengine yanayotoka katika mikoa mingine. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, timu ya mawaziri ikiwa na manaibu waziri pamoja na makatibu wakuu wao na wataalamu wao ilifanya ziara katika maeneo yaliyoathirika siku ya Idi Mosi tarehe 10 Aprili na siku ya Idi Pili tarehe 11. Siku ya kwanza ilikwenda katika mkoa wa Pwani kwenye wilaya ya Rufiji na Kibiti, na siku ya pili ilikwenda, ambayo ilikuwa jana, ilikwenda Mlimba katika wilaya ya Kilombero. Timu hiyo iliongozwa na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama. Na mbali ya kutoa salamu za Mheshimiwa Rais, salamu za pole, viongozi hao pia walifanya tathmini, ukaguzi wakitumia helikopta za Jeshi la Wananchi Tanzania na pia kutoa miongozo ya namna ya kufanya ukarabati katika miundombinu iliyoharibika ikiwemo ya madaraja, barabara, umeme, maji na hali kadhalika, kutoa maelekezo ya kufikisha misaada ya vyakula, afya na kadhalika. Mpaka sasa tathmini ya madhara ni kama ifuatavyo kwa mikoa hiyo miwili iliyoathirika zaidi. Mkoa wa Pwani mpaka sasa tuna vifo vitano, viwili katika wilaya ya Rufiji, viwili wilaya ya Kibiti na Kisarawe kuna kifo kimoja. Na tuna majeruhi wawili wilayani Kibiti na majeruhi watatu katika wilaya ya Kisarawe. Lakini kuna uharibifu wa mazao mengi ya chakula, mahindi, mpunga, ndizi, ufuta, mihogo, mtama na pia zao la biashara la pamba. Aidha, makazi, miundombinu ya barabara, madaraja, nguzo, umeme, shule, kituo cha afya cha kijiji cha Muhoro katika wilaya ya Rufiji kimesombwa na maji. Kwa ujumla kata 12 kati ya 13 za wilaya ya Rufiji na kata 5 kati ya kata 13 katika wilaya ya Kibiti na kata moja ya Kisarawe zimeathirika, na kwa ujumla watu 1014 wameokolewa katika wilaya ya Rufiji peke yake.
Mkoani Morogoro mpaka sasa maafa haya yamesababisha vifo 28 katika halmashauri 8 za mkoa huo na kubomoa nyumba 1035 na nyingine 6874 zimezingirwa na maji. Katika mkoa wa Morogoro jumla ya ekari 34,970 za mazao mbalimbali zimeathirika pamoja na mifugo inayofikia 1466. Na hali kadhalika miundombinu mbalimbali kuanzia na reli ya Tazara, barabara, makalvati, madaraja kama nilivyotaja awali, pia katika halmashauri hizi 8 zimeathirika vibaya. Kamati za wilaya na mkoa zinazosimamia maafa zinaendelea na kazi ya kufanya tathmini ya uharibifu na pia kuangalia mahitaji gani ambayo yanahitajika ili serikali kuu itoe msaada. Aidha, misaada imeanza kuwasili kutoka kwa wadau mbalimbali na imekuwa ikipokelewa na kufikishwa kwa waathirika. Dawa za tiba, dawa za tiba ya maji pia kuhakikisha maji yanakuwa salama, huduma za afya, chakula, malazi, uokozi, usalama, ushauri nasaha na hali kadhalika askari maalumu wa maliasili wa kusaidia kupambana na tatizo la mamba wanaokuja na maji, vyote vimefikishwa katika maeneo ya waathirika. Nitoe taarifa tu, kamati ya kitaifa ya maafa imechukua jukumu lake na imeanza kazi, na asubuhi ya leo kamati tendaji yake ambayo inaundwa na makatibu wakuu imefanya kikao na inatarajia kumtaarifu Mheshimiwa Waziri Mkuu baadaye leo kabla ya kikao cha ngazi ya mawaziri.